Labda tu niwaambie kwamba wapendwa wasikilizaji wetu kwamba tunaposema kijana smart hatumaanishi utanashati, lakini utanashati humo ndani ya kijana smart.
Mm. Yeah. Mm.
Kijana smart ambaye tunamzungumzia hapa ni kijana ambaye amekamilika katika nyanja zote.
Mhm. Yes.
You cannot be perfect, lakini at least maisha yake yanagusa maeneo hayo, maeneo mengi.
Mm.
Nitayataja kwa haraka haraka. Kwanza tunaposema kijana smart, sifa yake kubwa kwanza ni kijana anayejitambua.
Mm. Mhm.
Kijana anayejitambua kwa maana kwamba ana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi.
Mhm. Mm.
Kwa nini nasema wakati sahihi?
Mm.
Kwa sababu unapofanya jambo sahihi kwa wakati sahihi inaleta mafanikio.
Mm. Mm.
Lakini unaweza ukafanya jambo sahihi kwa wakati ambao sio sahihi, na unaweza ukafanya jambo ambalo sio sahihi kwa wakati sahihi.
Yeah. Mm. Mm.
So kila kitu kinatakiwa kifanyike katika muda wake ambao ni sahihi. Nitakupa mfano mdogo.
Mm.
Mama anapokuwa mjamzito,
Yes.
tunategemea atajifungua baada ya miezi 9.
Mm.
Hatutegemei ajifungue kabla ya pale, though kuna complications na changamoto ambazo zinaweza zikatokea mtoto akazaliwa kabla ya miezi 9.
Mm.
Na probability ya mtoto wawili, wapo wanao survive na wapo wanaokufa, lakini muda sahihi wa mama kujifungua ni miezi 9.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana kama ni jambo lako unalifanya unategemea limachue labda kwa muda gani. So haitakiwi kulazimisha mambo.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa kufanya jambo kwa wakati sahihi na muda sahihi na jambo lenyewe liwe ni jambo sahihi.
Mm. Mm.
Huyu ni kijana smart, ina maana anajitambua, anaweza kufanya maamuzi kwa wakati sahihi.
Yeah. Mm.
Lakini pia ni kijana ambaye anaweza kukabiliana na changamoto.
Mm.
Changamoto hazimkatishi tamaa.
Mm.
Anaamini katika kuanguka na kuanza tena. Kuna msemo ambao unasema kwamba you only fail when you stop trying.
Mm. It's true.
Yaani kama unapolikatia jambo tamaa na kuliacha, pale ndo unapokuwa umefeli.
Mm. Mm.
Lakini unapokuwa unalifanya halijafanikiwa, bado hujafeli.
Mm.
Kwa hiyo utajaribu mara nyingi uwezavyo mpaka pale ambapo utaweza kufanikiwa. Na hapa nitakupa mfano wa mtoto mdogo. Mimi napenda kutoa mifano kwa sababu najua inaishi.
Yeah. Yes.
Mfano wa mtoto mdogo, mtoto anapojifunza kutembea, anapoanza kutembea, huwa wanaanguka, wanaanguka, wanaumia, lakini they don't stop until siku anaweza kutembea peke yake na miguu yake miwili.
Yeah. Mm.
So the same thing apply kwa huyu kijana smart. Ni kijana ambaye changamoto hazimkatishi tamaa.
Mm. Mhm.
Anaanguka, anasimama tena, anajaribu tena mpaka pale ambapo atajipata.
Yes. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia nasema kwamba huyu kijana smart anajiamini na kile anachokifanya. Unajua tunaishi kwenye dunia ambayo watu wako so judgmental.
Yes.
Na watu kila mtu anataka ufanye kile ambacho anaamini yeye kiko sahihi.
Mm.
Lakini kijana smart ni kijana ambaye ana utashi wa kuweza kuchanganua na kujua kwamba hichi kitu ninachokifanya kama ni sahihi, nobody should take me out of this.
Mm. True. Yeah.
I should put my feet down na kuhakikisha kwamba nasimama.
Mm.
Unajua mara nyingi unapofanya jambo kama lina uzuri wake, wakatisha tamaa wapo, wataabishaji wapo.
Mm. Mm. True.
Lakini huyu kijana kama anajiamini na unajua kabisa na moyo wako unakwambia hichi unachokifanya Esther ni sahihi, hichi unachokifanya ni kizuri, stick with that.
Yes. Yeah. Mm. True.
As long as haikuletei madhara, stick with it.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huyu tunamwona kwamba ni kijana smart.
Yeah.
Lakini pia ni kijana mchapakazi.
Yes.
Kijana mchapakazi.
Mm.
Haijalishi anafanya kazi ya aina gani. Kazi yoyote ile inabidi kuifanya kwa bidii na kwa akili.
Mm.
Unajua kuna watu wana nguvu, anafanya kitu hakitoi matunda ni kwa sababu hatumii akili.
Mm. Mm.
So with all this, akili lazima itumike.
Yes. Mm. Mm.
Akili lazima itumike katika kufanya jambo fulani. Naweza nikakupa mfano.
Mm.
Unaweza kukuta kuna mtu anaamua labda anaamua kufanya labda kilimo.
Yes.
Anatumia nguvu nyingi.
Mm.
Yaani mara nyingi mimi naonaga watu wanalima asubuhi. Asubuhi na mapema.
Mm.
Nakumbuka mama yangu enzi hizo shambani, yani atawaamsha saa 10, saa 11, yani kile kiubaridi, yani ndo unavuta shuka.
I can imagine. Yeah. Uh-huh.
Yeye ndo anawaambia sasa amkeni kumekucha, tunatakiwa kwenda shamba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtaenda shamba asubuhi mpaka saa 5. Lakini unakuta yule kijana kwa kukosa kutumia akili, anaanza kulima saa 5, analala mpaka saa 4.
Mm. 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 Eh.
Saa 5 ndo anachukua jembe anaenda shamba.
Mhm.
Obviously utafeli.
Mm.
Lazima utumie akili katika katika kufanya mambo yako. Na akili inahusika katika sehemu mbalimbali. Nimetoa mfano wa kijana ambaye anataka kufanya kilimo.
Mm.
So kama unataka kufanya kilimo, akili inahusika vipi? Tafuta watu sahihi ambao wamefanikiwa kwenye kilimo.
Mm. Yes.
Jifunze kutoka kwao.
Mm.
Na saa nyingine sio lazima uanze wewe moja kwa moja. Unaweza ukajiattach kwa mtu, ukaangalia the process, analima wakati gani, yaani ukajua misimu ya kilimo inakuwaje, seasons of the year zimekaaje, ni msimu upi mzuri wa kufanya nini.
Mm. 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 Yeah.
Na kabla hata hujaenda huko kwenye kilimo, okay, unalima kwa ajili ya nini?
Yes.
Unalima kwa ajili ya kupata chakula, unalima kwa ajili ya biashara, unalima kwa ajili ya kujiongezea kipato.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kile unachokipeleka kule shambani kimebeba mawazo yako.
Mm.
So unapoenda kukifanya ni lazima uwe umeshatumia akili yako ipasavyo, uwe umeengage watu wengine wakakusaidia, ukapata ufahamu, ukapata jambo sahihi.
Mm. Mm.
Yaani kusema kuwa na maarifa sahihi ya kumsaidia kufanya jambo kwa wakati sahihi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo huyu ni kijana smart, kijana mchapakazi, kijana anayejituma, kijana anayetumia akili.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Na nimeongelea katika kuchapa kazi, kuna mwingine anafikiri kwamba nikienda ofisini saa 2 asubuhi mpaka saa 10 au nikafanya kazi mpaka saa 3 usiku, mimi ndo mchapa kazi.
Mm. Mm.
No, I don't believe on that.
Yeah.
Ninaamini katika sio lazima ufanye kazi za ofisini. Yaani jambo lolote unalolifanya lazima ulifanye kwa bidii.
Mm. Mm.
Mwingine anaweza akasema mimi sina muda.
Mm.
No, muda unapatikana.
Yeah.
Naweza nikakupa mfano mdogo. Recently kuna rafiki yangu alikuwa anasoma na yeye ni banker.
Mm. Yeah.
Na you can imagine kazi za benki.
Mm.
Wengi saa 2 kamili wanatakiwa wameshaingia ndani. Ina maana by saa 1 wameshafika benki.
Yeah. Mm.
Na mara nyingi wanachelewa kutoka.
Mm.
Kwa hiyo wanafika nyumbani jioni.
Mm.
Huyu ni kijana bado, lakini ana familia, ana watoto, anahitaji kuwa nao.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa, yani like, nilikuwa challenged, like kama huyu is a banker, bado ana uwezo wa kusoma.
Yeah. Yeah.
Mimi ni nani?
Yes.
Kwa nini mimi nishindwe?
Yeah.
Unaona?
Mm.
So I was challenged na mimi nikaamua kufanyaje?
Mm. Mm.
Kuenroll.
Mm.
Lakini lile swala la kusema kwamba mimi sina muda, siwezi kufanya kitu fulani, mimi sikubaliani nacho.
Mm. Mm. Yeah.
Ninachoweza kusema ni kwamba kijana smart ni kijana ambaye anaweza pia kuutumia muda wake vizuri.
Mm.
Kuna msemo, sio msemo, mimi naamini kwamba watu wanatenga muda kwa kile kitu ambacho wanapenda kukifanya.
Mm.
Na katika vyote hivyo vyote unapofanya, hakuna kitu kisichokuwa na gharama.
Mm.
Kitakuwa na gharama ya muda, kitakuwa na gharama ya fedha, kitakuwa na gharama ya nguvu zako mwenyewe, kitakuwa na gharama ya kujitoa, kwa sababu you need to sacrifice another thing ili uweze kufanya kitu kingine.
Mm. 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 Sure.
So kijana smart ni kijana ambaye anaweza kujipambanua katika mazingira hayo yote.
Mm.
Ni kijana ambaye anaweza kusimama yeye kama yeye na akafanya kitu ambacho kinaleta mabadiliko katika jamii, akafanya kitu ambacho kinaleta mabadiliko kwake yeye mwenyewe.
Yeah. Mm.
Lakini naweza kusema pia ni kijana ambaye anajongea, yani not movement za kimwili.
Mm.
Ni kijana ambaye mwaka huu alikuwa hapa, lakini anasogea, anasogea kimafanikio, anasogea kimitazamo, anasogea kimaamuzi, anasogea kihekima.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unajua kuna mtu ambaye ukizungumza naye unasema yes, huyu mtu ana kitu, huyu mtu ana hekima.
Mm. Mm. Yes.
Yaani like leo naongea na wewe Esther, you speak about the same thing over and over again.
Yes. Yeah. Yeah.
Nakuja kukutana na wewe miaka 10 ijayo, bado mtazamo wako na kufikiri kwako uko miaka 10 nyuma iliyopita.
Uko pale pale. Kabisa.
Hiyo ni tatizo na hilo ni changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo kijana smart ni kijana ambaye ana uwezo wa kujongea, ana uwezo wa kuongezeka, anaongezeka kiimani, anaongezeka kimaarifa, anaongezeka kiutashi, anaongezeka kifedha, anaongezeka kwenye kila eneo la maisha yake.
Mm. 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 Yeah.
So unaweza ukajipima ukajiangalia, unaongezeka.
Mm. Mm.
If you are there miaka 10 iliyopita, nikikutana na wewe miaka 10 ijayo, kutakuwa na mabadiliko, kutakuwa na tofauti.
Mm. Yes.
Huyo kama unaona haubadiliki, then kuna tatizo mahali na inabidi kuliaddress.
Mm. Yeah.
Yaani wewe una changamoto.
Mm.
Lakini pia kijana smart ni kijana ambaye ana uwezo wa kuwasilisha. Ni kijana ambaye anaweza akajieleza yeye ni nani, anafanya nini, yupo.
Yeah. Mm. Yes.
Yaani unajua kuna kijana mwingine anakuja labda anahitaji kazi.
Yeah.
Hebu anza kumuuliza kwa yeye mwenyewe kujieleza kwa habari ya yeye mwenyewe ni nani, anafanya nini, nini anacho, yani ile convincing power haipo.
Yeah. Mm.
Na wengine mtu anakosa kazi sio kwamba Hana uwezo wa kufanya kazi, amekosa tu kushindwa kujieleza.
Mhm. Yes.
Hawezi kujieleza. Ni kwa sababu gani?
Yeah. Mm.
Labda hana maarifa ya kumtosha. Wewe umeenda interview ya kwanza umefeli, umeenda interview ya pili umefeli, umeenda interview ya tatu umefeli.
Mm. Mm.
You should do something about it.
Yes.
Ask yourself, what is wrong about me?
Mm.
Eh? Usiangalie kwamba waajiri hawanitaki ama mimi siajiriki.
Mm.
Je, umejiweka kwenye mazingira ya kuajirika?
Kabisa.
Unaweza communication skills za kwako zikoje?
Mm. Yeah.
Kuna vijana ambao mahusiano yanafeli. Yanafeli kwa sababu gani? Hajui kucommunicate.
Yes, it's an issue.
It is a big issue.
Yeah.
I have come across so many na Mungu amenipa hiyo neema.
Yes.
Lakini ukiangalia changamoto kubwa, unakuta mtu anachukulia tu, yani people work on assumption about you are not clear about something.
Clear. Yeah.
Ask me. Like Grace, hapa ulisema hivi.
Yeah.
Samahani sikukuelewa. Ulikuwa unamaanisha nini? Mimi nimeelewa hivi.
Yeah.
Unaona? Ni kama tunavyosema Kijana Smart Show.
Mm.
Mtu akisikia kijana smart anaweza kafikiri labda good looking, kama Esther leo umependeza with your black dress, umevaa high heels, umependeza, that's smart.
Mm.
You are not smart until you are smart enough.
Yes. Yeah, it's true. Yani hapo hapo.
Ingawa utanashati umo ndani ya usmart.
Yes, yes.
Umeona? Kwa kama haijaeleweka, yani kama naongelea kwenye swala la communication, kwamba hujanielewa, ask me.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kuna kitu kimekukwaza, talk about it.
Mm.
Lakini pia ni kijana ambaye anajua udhaifu wake na anajua strength zake ziko wapi.
Mm.
Yeah. So mimi sifa hizo ninazo na ndio maana nikaambiwa mimi ni kijana smart.
Wow. Yes. Hongera. Kijana smart. Hakika Grace ni kijana smart. Kwa kweli umeweza kuelezea kwa kina na upana mzuri and I don't have to add anything. Actually kitu ambacho nilikuwa natamani niweze kuweza kushare na wasikilizaji, kwenye world population ya vijana sasa hivi duniani wanasema ni 1.2 billion, ambayo ni sawasawa na asilimia 16 ya population ya world. Kwa hiyo wanasema by 2030 kutakuwa na ongezeko la 7% ya vijana.
Ambao ni miaka 5 tu inayokuja.
Exactly. Meaning by that time tutakuwa na population ya 13 billion. Sasa swali ni je, vijana wapo tayari? Vijana tumewaandaa vipi? Kwa hiyo this is just a small analysis kwamba kwa kweli Kijana Smart Show imekuja wakati sahihi ambao utawapa vijana platform ya kuweza kujua wafanyeje, experiences, fursa, changamoto, hofu. By the way, vijana unajua sasa hivi wana hofu sana. Kuna fear. Kuna fear both sides, wa kike na wa kiume. Kuna fear.
Na nimependa ulivyosema hapo wa kike na wa kiume, kwa sababu watu wanavyosikia vijana mara nyingi wanamwangalia kijana wa kiume zaidi.
Yes. Yeah.
Wanasahau kwamba kijana ni wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tunaongelea jinsia zote mbili, vijana wa kike na wa kiume.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini bila kusahau dada Esther, mtu anaweza akasema ya kwamba mimi ni na miaka 40, 45, 50, show hainihusu. No.
Mm-mm.
Inamuhusu kila mtu.
Yeah.
Though tumewalenga sana vijana, lakini hata wewe ambao unajiona mtu mzima, hata wewe unajiona bado ni teenager, ukisikiliza huku na ukitufuatilia, utaweza kupata vitu ambavyo vitakusaidia katika maisha yako.
Mm. Mm. Yeah. Basi ndugu wasikilizaji, tunashukuru sana. Kipindi chetu ni Kijana Smart Show. Tumesikia kutoka kwa Grace ambaye anajiamini yeye ni kijana smart, na hakika mimi pia ni kijana smart. Nafikiri siku zijazo nitatoa mfano kwa nini mimi najitambua kama kijana smart.
Yeah.
Umri is not an issue actually. Neno la Mungu nasema, sisi tuna msemo mmoja kanisani, tunasema not unless you're past 85 years. Kwa hiyo kama ulivyosema, mimi nakubaliana na wewe kwamba
Yeah, Kalebu alisema na miaka 80 lakini sasa bado nina nguvu kama nilivyokuwa miaka 40 iliyopita.
sasa exactly.
So 40 years later bado alikuwa ni kijana.
Exactly.
It's how you feel inside, it's not about age.
Yes. Yes. Yes.